Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, tujifunze kukaa kwa maombi ya kukesha, maombi ya kuomba kwa siri. Tutafute mahali pa siri, tumuite Mungu wetu. Ni kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 16. Inasema hivi, zidini zidi zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Hiyo mishale inarushwa saa hizi. Hata saa hii nasikia najishika hivi. Si ati najishika nini, nasikia nadungwa, ni kama shindano. Ni kama shindano. Iko siku nitakupea ushuhuda wa kila kitu ambacho nakipitia mahali hapa. Iko siku nitakupea ushuhuda. Si saa hii bado. Iko siku nitakupea ushuhuda. Kwa hivyo hii ndio masaa yenye muovu anatupa nini? Mishale. Mishale. Ulilala tu jana vizuri, lakini kufikia usiku wa manane kugeuka hivi huwezi. Ni kama umepindwa ndani ya kifua, unashindwa ash. Mishale imerushwa, imekupata ukilala, imeingia. Ulilala mguu wako ulikuwa tu salama, mishale imeingia. Ukijaribu kuvuta mguu hauvutiki, iliingia ukilala. Mtoto alilala tu vizuri, hakuwa na shida yoyote. Saa 7, saa 8 ya usiku nasikia mtoto analia, analia, analia. Mkuki umeingia. Tujifunze kukesha watu wa Mungu. Tujifunze kukaa mbele za Mungu. Tujifunze kumtafuta Mungu kwa siri. Wana wa giza hawalali. Hawalali, wanakesha usiku na mchana kuhakikisha kuona huyu mtu mwenye anang'ang'ania ufalme huu anaanguka kwa njia gani. Haleluya. 17 nasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Haleluya. Tuipokee chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tukikesha, tukiomba, hata wakati mwingine unaweza kosa maneno ya kuomba. Sio tu kila wakati utaomba. Unaweza sema dua tu. Kisha sema dua, unaweza soma neno la Mungu tu. Na hilo neno litoshe na libariki moyo wako. Ni sawa tu, unaweza lala. Unaweza endelea na safari yako. Si kila siku nakuwa na ile nguvu ya kuomba. Neema ya maombi kuna kipindi na kujanga. Hata mimi hii masaa si kila siku nakuanga kwa neno. Kuna kipindi za zingine na kujanga na nikuta ni kuimba, na nikuta ni kuomba, na nikuta kama leo sasa imeniweka kwa favor ya kusoma neno. Haleluya. Na katika neno hili, alafu na kusikiliza nyimbo za kumpa Mungu tukufu. Mpendwa, kuna siri hasa wenye tuko nje, popote penye uko, ni nini unaona kwa hayo mazingira inakunyima amani? Jifunze kusikiliza nyimbo za Mungu, nyimbo za sifa, nyimbo za kumpa Mungu utukufu. Zikae ndani ya moyo wako. Ni upanga tosha, ni upanga tosha. Zinanyamazisha hayo mazingira na kukupa amani. Haleluya. Zinanyamazisha mazingira na kukupa amani. Sio kila saa, pasta niombee, pasta leo nimeona, pasta leo nimeota, pasta. Hata huyu pasta ana mambo yake. Na hivyo ndivyo nimekuwa watumwa, watumwa. Hata na watu wasome tu, imagine nimetekwa nyara. Nilisikia vibaya sana wakati niliona ule msichana mwenye alikuwa anafanya kwa ndege za Qatar Airways, mwenye alikulwa na hii story ya Shakahola.
Nilisikia vibaya sana. Eh? Wewe ikiwa Mungu anakulinda unaabiri hewani, unaenda unarudi, unaenda unarudi, mbona usiamini huyo Mungu mwenye anakusaidia hewani? Unaenda kuinamia mtu mwingine mwenye hata hajijua anatoka wapi anaenda wapi. Kukosa neno. Tuwe na neno, tupokee chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ukipokea chepeo, upewe upanga, ushike upanga ambao ni neno la Mungu. Kubeba Biblia haimaanishi ni upanga uko nao. Upanga, neno liwe ndani. Ogopa kufanya wengine ubaya. Ogopa kufanya wengine madhara na madhambi. Kubali Yesu akunenee, msikilize anaponena. Kubali malaika wa ushauri anapokushauri hivyo unafanya si vyema, kubali kumsikiliza. Huyo ndiye Mungu. Ikiwa huogopi watu, je, Mungu mwenye hujawahi muona utamwogopa? Ikiwa uheshimu watu, Mungu mwenye hujawahi ona utamheshimu? Na hilo neno litakaa wapi? Litakosa mahali pa kukaa bila shaka. 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo, kudumu katika kuwaombea watakatifu. Masaa hii, masaa hii. Wewe ndio inastahili udumu kuombea watakatifu. Hawa watakatifu wako wapi? Mungu anajua. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Mungu anawajua. Watakatifu utawajua wako wapi? Wewe niombee, mimi nikuombee. Ajuaye watakatifu ni Mungu. Ajuaye watakatifu penye wako ni Mungu. Nashanielewa? Maana neno la Mungu linasema kwamba chini ya jua wote wametenda dhambi na wamepungukiwa. Na katika Ufunuo anasema ya kwamba na watakatifu wako. Na Waefeso anasema ya kwamba katika mafundisho, wadumu katika mafundisho ya mitume, wainjilisti, waalimu, manabii na wachungaji. Hawa watu watano wamkamilishe mtu kuwa mtakatifu. Sasa udumu katika kusali na kuomba ili umkamilishe mtakatifu mahali alipo. Sasa wewe utaniuliza, na mimi niko tu na pasta, sina mwinjilisti, sina mtume. Yaani siku hizi huduma sijui imekuwa kama taksi. Nikishapata tu neema ya kuhubiri mimi ni mchungaji, ama ya kusoma tu neno la Mungu mimi ni mchungaji. Nitajiita majina yote. Mimi si kitu. Hii ni kutafakari tu neno la Mungu. Si kwamba ukipata neema kutafakari neno la Mungu wewe ni mchungaji. Ulipakwa mafuta na nani? Uliitwa na nani? Uko chini ya nani? Maana Yesu alikuwa, yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kikundi cha mitume. Alikuwa rabii, alikuwa mwalimu, alikuwa nabii, alikuwa mwinjilisti, alikuwa mchungaji, na akawa na mitume, akawaachia hiyo kazi. Kwa hivyo tudumu katika kuombea watakatifu. Hiyo ingine tutaingilia siku ingine. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kudumu katika maombi. Ni vizuri kudumu katika kumtafuta Mungu kila saa, kila dakika. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tukeshe mbele za Mungu pasipo kuchoka, pasipo kukoma. Haleluya. Tutaendelea kwa hiyo video ingine. Barikiwa, usiku mwema.